Ya 90 ambao mimi tayari nilikuwa ubongo wangu uko sawa sawa kabisa. Miaka ya 80 ingawa nilikuwa mdogo lakini sikuiona. Miaka 2000 muongo wa kwanza haikuwepo, hata muongo wa pili haikuwepo. Tumeianza miaka michache nyuma, na hasa mwaka jana na mwaka huu. Jitihada hizi zimeanza kuzaa matunda. Tunakwenda CHAN, tumekwenda AFCON, lakini inshallah tutakwenda tena AFCON. Hapa muhimu ni nini? Muhimu ni kuonyesha Watanzania nchi inapofanikiwa kwenda AFCON, faida kubwa inayopatikana katika nchi sio tu swala la kimpira, lakini hata economically. Watu wengi hawaliangalii katika muktadha huo, hawaoni faida za kiuchumi ambazo nchi inaweza ikafanikiwa kama timu inafuzu kwenye AFCON. Mwaka mmoja rais wa zamani wa Zaire, sasa hivi inaitwa Kongo, Mobutu Sese Seko wa Bazanga Kuku Jogoo, aliandaa pambano la ngumi baina ya Muhammad Ali na Joe Frazier. Nadhani inaitwa Rumble of the Jungle, I think so. Ilikuwa na jina maalum lile pambano. Akaulizwa, mbona umeweka hela nyingi sana kwenye mchezo huu, nchi yako maskini, watu umetoa hela umewalipa hawa. Don King ndio pambano lake kubwa la kwanza kuanza kuandaa. Akasema, nyie mnaangalia hapa, lakini leo pambano hili likichezwa hapa dunia nzima itaijua Zaire. Wakati huo Muhammad Ali unajua ni the greatest fighter wa dunia hajawahi kutokea. Anaenda kucheza pale, dunia nzima imezungumzia kuhusu Zaire. Watu wengi wanataka kujua kuhusu Zaire. Sisi tukishinda mashindano haya, maana yake watu wataanza kujua kuhusu Tanzania. Wakati mwingine sisi hatujafanya vizuri sana kwenye kutangaza vivutio vyetu, sisemi hatujafanya, lakini sio vizuri sana. Sasa mpira ni sehemu ya kuwavuta watu kujua nchi ilipo. Nani angejua Equatorial Guinea? Equatorial Guinea kaa Dar es Salaam tu, unaweza kutoka Vingunguti ukaenda mpaka Tegeta, imeisha nchi. Lakini imeandaa AFCON, kila mtu tukaijua, kila mtu akaijua. Miaka ya nyuma hapa uliandaa, mimi nilikuwa sijui kuhusu kitu kinachoitwa Equatorial Guinea. Mimi najua Guinea ile ya Bissau ya kina Keita na ile Guinea nyingine ya Conakry, lakini tumeijua sasa. Nadhani ukijua nchi maana yake nini? Unaongeza fursa za watu kwenda kutalii, ambao maana yake direct uchumi wa nchi unakuwa. Ni faida kubwa ambayo watu hatujui. Kwa hiyo sio TFF wanachokifanya kina faida tu ya uwanjani, lakini faida za kiuchumi. Lakini hata wachezaji wetu hawa, unaweza ukasikia pale Hamadi, wachezaji wawili watatu wametoka. Watu juzi, kuna mmoja akaniambia bwana, mbona nani tulienda kule AFCON Egypt hajafanya vizuri. Guys, Uganda 2017 wameenda wametoa first round. 2019 baada ya kupata uzoefu wamekwenda mpaka second round. Brazil bingwa wa dunia mara tano, ana nyota tano, ten, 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 tano. 1930 World Cup ya kwanza kupata kitu. Kahangaika na kashiriki World Cup zote mpaka 1958. Miaka 28 baadaye kaja kuchukua cup ya kwanza World Cup. Huwezi tu mara ya kwanza, nani alitegemea sisi tuende kwenye AFCON kule ya Misri tuchukue ubingwa? Haiwezekani. Nenda kujifunza, tumepata uzoefu, wachezaji wetu wamepata uzoefu, leo wana exposure kubwa. Next time tukiingia tutafanya vizuri. Kwa hiyo mimi niwaombe wa Tanzania, swala la sisi kwenda AFCON sio swala la timu ya taifa peke yake au mpira peke yake. Faida zipo nyingi mno nje ya soka. Muhimu ni kuhakikisha kwamba tunajaa kesho, kwa sababu mimi naamini kabisa kabisa wachezaji wetu hawa wakiona ile crowd ya watu 60,000 pale watajiona deni walionalo. Na nimepiga hesabu zangu nyepesi ambazo siku zote huwa nazipiga na Mungu anajalia zinakuwa correct. Points 9 za nyumbani una chances za asilimia zaidi ya 75 ya kufuzu. Kwa hiyo wewe ni do or die, hakikisha yoyote anayekuja hapa. Kuna wakati nitumia lugha fulani hivi ya kukera watu walikunielewa, Hata aje Barcelona. Nilikuwa na maana kwamba sisi hapa wewe lazima ufungwe tu. Iwe mbivu iwe mbichi, upigwe uondoke. Ndio nilikuwa nani fikra yangu hiyo. Sikuwa nasema Barcelona ni bora kuliko klabu yangu, hapana. Lakini nilikuwa unawaaminisha watu kwamba tunaweza. Yes, Taifa Stars hata ikija Brazil kwenye AFCON hatoki. Yes, ukishawaaminisha wachezaji ujue inayoingia nyie kwenye ubongo, kuna wakati wachezaji bwana kweli bwana hapa hatoki mtu. Inaingia Watanzania wote wanaingia. Kwa hiyo sisi tuweke strategy na very simple. Hii inafanywa na Watanzania washabiki tu. Wachezaji wetu wanacheza kwa pressure kubwa wakiona watu, na pressure yao ya confidence, sio pressure ya uoga. No, hawa wachezaji wetu nawaona, mimi nafuatilia social media sana. Ukipost hata status hivi ya timu ya taifa, kwa mfano wiki hii nimepost sana status ya timu ya taifa, unaona wasomaji wote wa kwanza wale ni wachezaji wa timu wote, na wote wanakutumia WhatsApp, yani wana feel kitu. Unaposti picha za mastaa wetu, comments za kwanza, likes za kwanza ni kutoka kwa wachezaji, wana feel something special kwao, wanaona tunawajali. Kwa hiyo twendeni kesho tukaujaze uwanja tukashinde, maana sio kujaza uwanja, tukashinde na tuzomee wale. Jana nilikuwa na mimi napenda sana football jamani. Jana nimeangalia mechi 4. Jana nimecheza sana kula kwa ajili ya jana, kwa mechi nyingi za qualify. Nimeangalia mechi ya Burkina Faso na Uganda. Nimeangalia Nigeria walicheza Benin. Cape Verde wamecheza na Cameroon. Bonge la mpira mapigwa mwingi sana bila bila dakika 90 pale balaa kubwa. Afu tanieleza Cameroon wachezaji hizi qualify kwa ni wenyeji. Sijajua, nikasema nitakuuliza katibu.
Ya, wanacheza ili wapate nafasi ya kushindana. Wakiwa wa kwanza, maana yake yule anayeshika nafasi ya pili ndo anakuwa amequalify.
Okay, nimeelewa.
Kwa ile kundi la nafasi ya qualify.
Hakuna uwanja wowote uliofika capacity ya watu 60,000 jana. Nimeangalia mechi 4. 4 nimeangalia, nimelala saa 9 kasorobo usiku. 4. Hakuna mechi. Sisi peke yetu ndo tunaweza. Kafu lazima kwanza watutuze ili jamani. Tunaweza. Watu 60,000 sio mchezo pale. Nyie ndio mnaosababisha haya. Yaani kafu watakuwa tu jamani, tunafanya kitu kikubwa. Mpira ni watu. Mimi nimeangalia mechi 4 jana, Cameroon uwanja wao mzuri, si mpya hamna. Mechi ya Burkina Faso hakuna watu kama hakuna. Nigeria ndio kabisa. Sisi tutaweza kujaza kesho na tumeshajaza hivyo kwenye mechi za timu ya taifa. Lakini la mwisho au kabla ya mwisho nimzungumzie mtu anaitwa Bongo Zozo. Amemtaja hapa Karigo. Huyu bwana hatukufahamiana muda mrefu. Lakini tulipokutana Cairo kwenye AFCON tujenga uswaiba mkubwa sana na tunaitana pacha kwa namba za miaka ya kuzaliwa na uzungu wetu. Maana mimi Uingereza. Lakini amekuwa wakati fulani mpaka sasa, huyu jamaa Au gaidi katumwa kutuchunguza? Maana ujue anaupenda Utanzania, yuko na ile fahari ya nchi mpaka wewe unajiuliza. Wiki iliyopita nituma message, bwana mimi nakuja kwenye mechi. Nikamwambia unakuja, lakini usimwambie mtu yeyote, nataka iwe surprise kwa Watanzania. Basi mimi nikashaanza mambo yangu, tumeongea na kaka yangu Philemon, mjumbe wa kamati. Hii jana naona tayari mitandao yote ishajua na sasa nikasema huyu ana surprise gani? Nchi nzima ilikuwa airport jana imempokea. Sasa mimi niwaambie Watanzania, watu kama Bongo Zozo wako wengi wanaoitakia mema nchi yetu. Aidha kwa sababu aliwahi kuishi, alioa hapa, lakini anaitakia mema na anafaharika na Tanzania. Kuna wakati anaposti kitu wewe ushasahau, yeye kashakiposti kuhusu timu ya taifa, kuhusu mpira wa Tanzania. Anaangalia mechi zote za Tanzania. Anaangalia ligi yetu, anaangalia timu ya taifa, anaangalia vilabu vyetu na anafuatilia. Sasa mimi ningeomba nchi nyingine wanao utamaduni wa raia wasio wa nchi hiyo wanaoifanyia mema nchi hiyo kupewa kaheshima fulani, recognition, kutambulika, At least uraia wa heshima. Serikali yetu inaweza ikawatuza watu ambao si wa Tanzania lakini wanaifanyia mema taifa letu. Huyu bwana kama alivyosema Karigo anatoka Uingereza anakuja hapa. Nilikuwa namwambia hapo nje, bwana mimi hatujakaa muda mrefu lakini mimi kesho nasafiri usiku baada ya mechi naenda Tunisia. Anambia na mimi nakwenda tayari nishakata tiketi na nishafanya booking ya hoteli. Bwana sio mchezo. Sio mchezo. Watanzania wangapi wanashindwa? Atoe hela yake mfukoni. Sio kwamba TFF wamemlipia hata mbuni huyu jamaa. Ni pesa yake, ni mahaba yake. Serikali inaweza kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani kufikiria kuwapa uraia wa heshima. Uraia wa heshima maana yake nini? Uraia wa heshima unapokuja kwenye taifa lile, kama mfano wao wanatumia visa au sisi tunatumia visa kwenye Uingereza, anaingia entry. That's it. Ndio namna ya kuwa recognize watu ambao wanajitolea kwa ajili ya taifa ambalo sio lao. Huyu Mwingereza pase, huyu sio MHEHE wala sio MNGONI wala sio mzungu kama mie, huyu mzungu kweli. Anakuja kulitetea taifa letu. Mimi nakwambia ni leo social media yote ni Bongo Zozo nchi nzima. Mpaka spika kanipigia simu. Bambia, huyo mtu tunaweza tukampata hapa Dodoma. Hebu fikiri, wanafikiri kumpeleka Dodoma, kumpa heshima ya kupata ile heshima ya kutambulishwa ndani ya bunge la nchi. Jamaa afanya kazi kubwa sana. Ame hype match. Ameondoa hata vile vikelele vidogo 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 vile. Maana watu wangu wana vikelele vikelele kweli, katibu samani, na nitaka ile nimalizie. Na lazima niliweke hilo. Amenisaidia kweli. Amenisaidia. Yaani katika watu amenisaidia huyu kuja kwake jana nilisema alhamdulillah. Kaua kidogo kapoza. Yaani yeye ndo man of the game. Nilikuwa nimeandika mali asipo mkifikiria kuwapa tuzo watu waliohamasisha mpira mwaka huu, ikichuma kipewa. Hiki chuma hiki sio mchezo. Na leo yeye anapenda sana mademu. Shambia nampa vyuma hivi. La mwisho niseme, na mimi mwenyekiti wa kamati ya hamasa, lakini mimi ni msemaji wa Simba. Nasema na ndugu zangu wa Simba kupitia hili, nilisema lazima nitaisema. Sisi wa Tanzania kwanza. Yaani mimi najitambulisha Haji Manara Mtanzania, msemaji wa klabu ya Simba. Ndio ninavyotakiwa nijitambulishe hivyo. Siwezi kusema mimi Haji Manara msemaji wa Simba Mtanzania. Na yeyote yule anajitambulisha hivyo. Bosi wangu Mohamed atajitambulisha mimi Mohamed Dewji, mwekezaji wa klabu Mtanzania, mwekezaji wa klabu ya Simba. John Bocco atasema mimi John Raphael Bocco Mtanzania, captain wa timu ya Simba, na mshabiki mwingine yote yule. Hebu kuna wachezaji wengi wa timu ya taifa wanatoka klabu gani? Si Simba. Hivi unadhani hawa TFF wanaichukia Simba? Hivi unadhani kuna mtu pale anaichukia Simba? Binadamu akisema jambo akalifafanua, no matter wewe hujalielewa, lakini weka kila kitu pembeni, weka interest ya nchi. Jana kwa nzungumza na Aishi, anasema Haji, ni posti nini? Niandikie basi wewe ni posti nini? Aishi ndio alioambiwa hilo neno. Wewe unakuwaje unasema sana sana? Yaani wewe kuume kuliko Aishi mwenyewe. Mimi nimeongea naye only, yani almost 2 hours. Muongea na katibu juzi, muongea na rais wa TFF, muongea na kocha Mgunda, muongea na Aishi Manula, nimeongea na kila mtu. Tumelirekebisha, tumeliweka sawa. Sasa nyinyi Simba ina wachezaji wangapi? 6 almost. National team. Maana Jona yupo 7. Unawezaje kununa? Unawezaje kukasirika kuona TFF wanaionea Simba? Ala. Kila timu sasa inasema inaonewa na TFF. Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Nawaomba wana Simba wenzangu, naongea na nyie kama msemaji wenu. Alafu watu wamenipa heshima hivi, kwani hao wangeshindwa kumchukua msemaji wa Coast kwa mwenyekiti wa kamati ya hamasa? Kwa nini wananipenda sana? Heshima hii maana imerudi kwenu wana Simba. Basi hata hilo hamlioni ndugu zangu. Na wasihi na waomba tufunike kombe kesho, tuonge.
Nyie mnajitamba, sisi ndo tunajazaga uwanja. Twendeni pale kesho. Twendeni tukashangilie. Timu hii kifuzu, faida ya kwanza ni ya vilabu ujue, sio TFF. Vilabu vinapata heshima. FIFA ranking tunaongeza namba kule juu. Kwa hiyo nawasihi na waomba Watanzania wote na washabiki wote, msinune. Tununie nani nchi yangu? Unainunia nani? Unainunia Taifa Stars? Unamnunia nani? Kidao, Haji Manara, Clifford? Wewe Tanzania wako utabaki tu. Una taifa lingine la kukimbilia? Hebu twendeni kesho. Alafu nawaomba wanahabari. Jana kuna baadhi ya vyombo si sawa, nilipiga wahariri wao, niliwapigia vile vitu ambavyo mnaona viko kidogo hivi katika mechi kama hii, mnaacha. Naacha, naweka interest ya nchi. Shona kitu hiki controversial, kinaweza karibu atmosphere, acha tupa. Twende kwenye nchi. Nyinyi mmefanya kazi nyinyi. Nyinyi mmefanya kazi. Huyu mtoto huyu mdogo wangu huyu Pasco, umeona zile posta zote zile ambazo natuma kwenye Instagram na wasanii wote zote amefanya Pasco. Mimi nampa tu majina, naandika na caption basi. Wamedesign na wenzie kwenye kamati yenu, mmeweka mambo mazuri kabisa. Wasanii wanafurahi. Na nimemwambia leo tuanze na wacheza mpira wa zamani, maana nishaanza kupigiwa kelele, Haji, mbona sio tuthamini wacheza mpira wa zamani? Kacheka akasema hivi mimi na Sunday Manara sasa hivi nani maarufu? Naomba kuuliza swali. Tuwe realistic. Maana Sunday akitambulishwa sasa hivi anasema.